Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Disemba 8 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari ambazo zimejiri katika kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma maksus kwa ajili ya michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia hapa studio hii leo. Naenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kubwa ambao wameandika ukurasa wa mbele hii leo, anasema Faraja Katesh, Rais Samia ahidi msafara wa Mbowe wa kuhamishwa kisha wamalizana. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema balozi mbaroni madai kuwakata vidole vijana watuhumiwa wizi nondo. Profesa Shaba bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika hii leo, Yanga ya saka pointi muhimu CAF, ya wakabili Medeama ugenini Ghana, Gamondi atamba. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo gazeti Nipashe. Lakini habari nyingine nasema Rais Samia awapa Twiga Stars milioni 200. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo. Gazeti Mwananchi habari kubwa katika ukurasa wa mbele wanasema wapigaji fedha za maafa waonywa. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu. Lakini habari nyingine anasema Salmini aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Ni habari hiyo. Na nyingine anasema shahidi aeleza silaha iliyomuua Msuya ilipotoka. Imeelezwa hiyo. Lakini habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimjulia hali mmoja wa majeruhi wa kadhia iliyotokea kule Hanang mkoani Manyara. Gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele wao habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema Samia aagiza uchunguzi maporomoko ya tope. Katibu mkuu CWT asimamishwa kazi. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Habari nyingine nasema TIRA ya kuza soko la bima hadi trilioni 1.2, watumishi kortini wizi wa milioni 390 NBC. Ni habari hizo kutoka ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa waliopewa uzito hii leo wanasema Yanga pumzi muhimu leo. Haya ni habari hiyo. Lakini Samia aipa Twiga Stars milioni 200. Benchika Mayele wawania ufalme Afrika. Ni habari katika ukurasa huu wa michezo. Na habari nyingine anasema Central Zone awapa pole Hanang. Ni msanii huyo. Gazeti Uhuru habari kubwa ambayo ameipa uzito hii leo anasema mafuriko Hanang, Rais Samia aagiza uchunguzi wa kina, sherehe miaka 62 ya uhuru kufanyika Dodoma. Ni habari hizo. Dkt. Mwinyi asema SMZ imejikita kuleta mageuzi kuchochea uchumi. Ni habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini habari nyingine anasema wanaume waathirika zaidi ugonjwa wa homa ya ini Zanzibar. Ni habari hizo. Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa anasema serikali ya mwaga milioni 200 Twiga Stars, ndio habari kubwa. Lakini Yanga kuwasha moto Ghana, Mastaa Simba waitangazia vita Wydad. Gazeti Majira habari kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira anasema Samia, serikali ipo pamoja nanyi. Ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hiyo. Lakini habari nyingine anasema serikali ya kunwa na TIRA yatoa maelekezo sekta ya bima. Habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele anasema BRELA TAKUKURU za saini hati makubaliano ya utendaji kazi, serikali misaada yote kufikia walengwa Hanang. Ni habari katika gazeti hili la Majira ukurasa wa mbele. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Twiga Stars walamba milioni 200 za Rais Samia, wapokelewa kwa shangwe da kupewa maandalizi ya nguvu kuelekea WAFCON. Medeama FC Yanga mechi pevu leo Ghana. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Majira. Tukienda kuangalia gazeti Mwana Sports, habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti Mwana Sports, gazeti hili makhsus kwa ajili ya habari za michezo na burudani, wanasema tunaanzia hapa. Yanga hao wanasema Gamondi Mzuka matajiri washtua. Haya ni habari hizo. Simba Sports Club yapewa ramani ya Waarabu, ni habari kutoka huko ambapo Simba wamekwenda kukipiga. Ni habari katika gazeti la Mwana Sports ambalo linatutamatishia udondozi wa habari za magazeti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada kutoka katika kipindi hiki cha udondozi wa habari za magazetini. Hadi wakati mwingine, nikikuaga kutoka hapa studio, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.